Kwa hivyo tunaomba mzisikize hizi dalili kwa makini kama anavyozitaja Ibn Kathir katika tafsiri yake. Dalili ya kwanza, ma rawahu Tirmidhi an Abi Huraira. Hadith aliyopokea Imam Tirmidhi katika Jami' kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira ananukulu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa amesema, la taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye, Mtume asema maneno haya, musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. La taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul baqara la yadkhuluhu shaytan, kwani nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul baqara shaytani haingii. Hii ni hadithi au dalili ya kwanza. Kwa hivyo Mtume anasema katika dalili hii maneno mawili mazito. Sehemu ya kwanza anasema la taj'alu buyutakum madha maqabir, msiyafanye majumba yenu ni makaburi. Na hapa kuna wakfa, kuna funzo kubwa, kwa sababu sehemu hii ya hadithi ni dalili na ni hoja kwa wale wanazuoni wanaosema kwamba haifai makaburini kusoma Qur'an. Na hii hadith ni moja wapo wa dalil ya wanazuoni wanaosema wanaosimama na rai hiyo au wanaosimama na maoni hayo, kauli hiyo inayosema kwamba la yajuzu qira'atul Qur'an fil maqabir au inda al maqabir, haifai kusoma Qur'ani katika makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi hii, na hii hadithi ni sahih katika Sunan at-Tirmidhi, anasema Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu makaburi. Hapa kuna balagha Mtume alayhi salatu wasalam anaitumia akimaanisha ya kwamba kaburini ni pahali ambapo hapafanywi ibada, ibada ikiwemo kusoma Qur'an. Kwa hivyo wewe Muislamu usiifanye nyumba yako sawa sawa na kaburi ambapo hapasomwi au hapafanywi ibada katika makaburi hayo. Na miongoni mwa ibada kataja qira'atu al-Qur'an. Tamam? Kwa hivyo msiageuze majumba yenu yakawa sawa sawa na makaburi, yakawa hayasomi Qur'ani ndani yake. Kwa sababu nyumba ambayo haisomi Qur'ani ndani yake, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, ni sawa na makaburi. Kwa hivyo mafhum ya hadithi hii iliyo wazi ni kuwa makaburini hapasomi Qur'an, na si sawa katika makaburi kusoma Qur'an. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam baada ya maneno haya, fa innal bayta alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, kwani nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul baqara, la yadkhuluhu shaytan, shaytani haingii kabisa. Kwa hivyo ikiwa shaytani yozunguka barabarani atafuta nyumba ya kuingia, akisikia nyumba inasoma suratul baqara ndani yake hawezi kuingia nyumba hiyo. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili chini ya kifungu cha kwanza anasema ma rawahu Muslim an Abi Huraira. Vile vile ni hadith ambayo inapokewa na Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, vile vile aliyepokea hadithi ya kwanza. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ya pili. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye majumba yenu makaburi. Sawa sawa na ile ya kwanza, ni zile alfadh zimebadilika. Qubura na maqabir yote ni jam' qabr. Kwa hivyo la taj'alu buyutakum qubura, katika riwaya la taj'alu buyutakum maqabir, vile vile msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa inna ash-shaytana, hii ya pili ya riwaya ya Imam Muslim, anasema fa inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, kwani shaytani hukimbia katika nyumba inayosoma ndani yake suratul baqara. Zitizame hizi hadithi mbili kwa makini.
Ndio maana utaona anwani ya maneno haya tumesema shaitani hawezi kuwekwa katika nyumba inayosomwa ndani yake suratul Baqara. Hadithi ya kwanza inatupa ishara kwamba haingii. Kwa hivyo ikiwa ndani ya nyumba ya Muislamu bado hajaingia shaitani, ikiwa unasoma suratul Baqara akiwa yuwapita hawezi kuingia. Na hii ndiyo dalala ya hadithi ya kwanza ya Abu Huraira inda Tirmidhi. Hadithi ya pili inatufundisha au dalala yake ni kuwa lau atakuwa yuko ndani tayari ashaingia, ikisoma suratul Baqara na yeye yuko ndani hawezi kubakia humo ndani, itabidi atoke atoweke. Ndiyo dalala ya hadithi ya pili. Kwa hivyo katika hali zote mbili shetani hawezi kuwa katika nyumba ya Muislamu. Ikiwa hajaingia ndio hawezi kuingia, na akiwa yumo humo ndani itambidi atoke tena akimbie, kwa sababu lafzi ya Mtume aliyotumia katika hadithi anasema yanfiru, hakusema yakhruju, hakusema fa inna shaytana yakhruju min albayt, la, anasema yanfiru. Yanfiru maana yahrub, shaytani wakimbia, akimbia sasa akisikia inasoma suratul Baqara pale nyumbani na yeye yuko humo ndani, hawezi kubakia akiwa inasoma suratul Baqara, itambidi akimbie. Haya ndio mafundisho au hii ni fadhila ya kwanza kubwa inayopatikana ya suratu al-Baqara. Kwa hivyo tumepata mafunzo mawili muhimu kuambatana na hadithi hizi, na mafunzo ya kwanza ni kwamba katika makaburi haifai kusoma Qur'an wala hapafanyi ibada yoyote katika qurubat, ibada za kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ad-du'a au min qira'at al-Qur'an wa ghairi dhalika min al-qurbat, kwa sababu haikupokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Na wale wanazuoni wanaosimama na kauli hii, hoja yao au miongoni mwa hoja zao nzito ni hadithi hizi mbili za Mtume alayhi salatu wasalam. Zote mbili zimetokana na hadithi ya Abu Huraira, moja kutoka kwa Imam Tirmidhi na wengineo, na nyingine imepokewa na Imam Muslim na wengineo. Zote mbili ni sahihi. Wale wanaotetea kauli ya kwamba unaweza kusoma Qur'ani makaburini, kauli hii pamoja na kwamba ni kauli ambayo imesemwa na wanazuoni na imo ndani ya vitabu vya elimu, isipokuwa ya kwamba kauli hii haitetewi na hoja zilizo na nguvu. Ndio maana ukiangalia zile hoja wanazojitetea nazo wanazuoni wanaosimama na kauli hii, hoja zao takriban zote ni hoja zinazoanguka, si hoja sahihi. Hadithi wanazosimama nazo ni hadithi ambazo hazina siha ndani yake, si sahihi, na wanazitaja katika vitabu vyao kutetea hoja hii kwamba unaweza kusoma Qur'ani makaburini, ili hali kauli inayotegemeka ni kwamba si sawa kusoma Qur'ani katika makaburi. Na hadithi hii iko wazi, la taj'alu buyutakum qubura au la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, kwa sababu nyumba ambayo haisomi suratul Baqara ndani yake haikai shetani, au ndani yake shetani hukimbia. Mfano wa hadithi ambazo wanajitetea nazo wale wanazuoni wa kauli ya pili wanaosema kwamba unaweza kusoma Qur'ani kaburini. Mfano wa adilla zao ni hizi hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza wanasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man marra ala almaqabir, yule anayepita makaburini, faqaraa qul huwallahu ahad, anayepita pale kaburini halafu akasoma qul huwallahu ahad 11 marra, mara 11, thumma wahaba ajraha lil amwat, kisha baada kuisoma qul huwallahu ahad suratul ikhlas mara 11, akatuma thawabu za sura hizo 11 za ikhlas baada ya kumaliza kuzisoma kuwapelekea wale maiti walioko makaburini. Kutiba lahu bi'adadil amwat, inasema hadithi hiyo, anaandikiwa mtu huyo thawabu sawa sawa na wale wote waliokufa mle makaburini. Man marra ala al-maqabir faqara'a qul huwallahu ahad 11 marra thumma wahaba ajraha lil amwat kutiba lahu bi'adadil amwat, Aandikiwa thawabu sawa sawa na wale maiti wote waliokufa walioko mle kaburini, ndani ya yale makaburi yote. Watahesabiwa wale maiti walioko katika yale makaburi, kama ni ya Kikoani au ya Sargoi au ya pali popote, ni maiti wangapi, alafu wewe uandikiwe thawabu kwa idadi ya maiti hao. Lakini hadha alhadith ma hukmuhu au ma darajatuhu? La yasih. Hadha alhadith mawdu'. Hii hadithi ni ya urongo, imetungwa. Anasema Imam Sakhawi rahimahullah ta'ala, anasema fihi, yani katika sanad ya hadithi hii, Abdullah ibn Ahmad At-Tai, huyo mpokezi mmoja katika wapokezi aitwa Abdullah ibn Ahmad At-Tai, anasema Imam Sakhawi, huwa wa abuhu kadhaban, yeye pamoja na babake wote warongo. Yeye mwana na babake, like father like son, baba na mtoto wake wote warongo, kadhaban, warongo. Kwa hivyo kuna hadithi, ikija hadithi katika ilmu ya hadith, ilmu al-mustalah, ikija hadith mpokezi ni kadhab, ma hukmu hadha alhadith? Dhaif? La, mawdhu'. Inakuwa hadith mawdhu', inakuwa ni hadith mawdhu'. Kwa hivyo hii hadithi mawdhu' moja kwa moja, na unawakuta watu wanashikamana na hadithi hii. Ndipo pale unapoona mtu aingia kaburini akisimama, halafu yeye asoma, kisha aambia na watu pia, someni qul Allahu ahad 11, watu wasome qul Allahu ahad Allahu samad, akimaliza zahesabiwa qul Allahu ahad Allahu samad. تمام. ما حجته؟ حجته هذا الحديث، لكن هذا الحديث موضوع يا إخوان، هذا الحديث موضوع. قال علماء الحديث هذا الحديث لا يصح. كيف نتعبد وكيف نعبد الله أو نتقرب إلى الله عز وجل بأحاديث لا تصح؟ Vipi tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ambazo hazisihi, bali ni za urongo kamwe, ametungwa, zimeundwa na zimetungwa, akasingiziwa nazo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili hali Mtume mwenyewe alayhi salatu wasalam amesema fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah qala man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar. Hadha hadith mutawatir rawahu akthar min 70 min ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Anayenisingizia urongo basi ni ajiandalie makazi motoni. Hii ni hadithi ya kwanza wanaojitetea nao. Hadithi ya pili wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man zara qabra walidayhi au qabra abawayhi kulla jum'atin au ahadihima, yule anayezuru kaburi au makaburi ya wazee wake wawili kila wiki, Ijumaa paka Ijumaa au Alhamis paka Alhamis, kila Jumaa, yule anayezuru makaburi ya wazee wake wawili, babake na mamake, au ahadihima, au kaburi la mmoja wao, thumma qaraa Yasin, halafu akasoma suratu Yasin pale kaburini, ghufira lahu bi'adadi ma fiha min ayatin wa harf, husamehewa madhambi yake kwa idadi ya kila aya na herufi iliyoko katika surat Yasin. Yasin na aya ngapi? Hamjui. Haya, wala tunakwenda itimani wajua, mkiwauliza moja kwa moja pale pale atakujibu, sababu aisoma katika kila khitma. Tayib, harf utakwenda kuhesabu pia, sijui kama hao pia wanajua ama hawajui, Allahu a'lam. Sasa hii hadithi inasema hivyo, inasema ghufira lahu bi'adadi ma fiha min ayatin wa harf, husamehewa madhambi yake kwa idadi ya kila aya na kila herufi iliyoko katika sura Yasin. Wa hadha alhadith anasema al-Imam Ibn Adi rahimahullah ta'ala, hadha isnadun batil laysa lahu asl. Hii isnad ni isnad batil, haikusihi kabisa. Kwa hivyo itakuwa nayo ni hadithi vile vile ya kutungwa na ya kuundwa na ya kusingiziwa Mtume alayhi salatu wasalam urongo. La yasih kusoma surati Yasin katika kaburi la mzazi wako kila wiki. Pengine wako watu wanaofuata hadithi hii wakiitakiri kwamba ni kweli au mambo haya yamo, ende kaburini fi kulli usbu' au fi kulli jum'a yaqifu inda qabri abihi au ummihi wa yaqra'u surata Yasin, asoma surata Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, Mpaka mwisho. Tamam, Mtume alayhi salatu wasalam inasema hadithi hiyo kwamba unasamehewa madhambi, wa hadha la yasih an nabii sallallahu alayhi wasallam, maneno haya vile vile hayasihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Alhadithu thalith, hoja ya tatu ambayo vile vile hawa wanaoitetea kauli hii kwamba inafaa kusoma Qur'ani makaburini wanasema, na hii ni ya tatu ni hadithi ya Anas, hii iliyopita ni hadithi ya Abu Bakar as-Siddiq, hii inayokuja ni hadithi ya Anas. Wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man dakhala al-maqabir, yule atakayeingia makaburini, faqaraa, akasoma humo makaburini, Yasin wal Qur'anil Hakim, akasoma surati Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka mwisho. Anasema kwamba Mtume amesema maneno haya katika hadithi hiyo, khaffafa Allahu anhum yawma idhin, atakayeingia makaburini akasoma surati Yasin humo makaburini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapunguzia adhabu wale waliokufa humo makaburini siku hiyo, akakhafifisha adhabu yao. Khaffafa Allahu anhum yawma idhin wa u'tiya lahu bi'adadi man fi bi'adadi al-amwati min al-hasanat, na hupewa mtu huyo anayesoma sura hiyo Yasin kwa idadi ya hao waliokufa humo makaburini hasanat, kama ile hadithi ya kwanza. Watahesabiwa wale waliokufa pale wote ni wangapi, sijui ni kuanzia wakati gani wamezikwa, wanahesabiwa wote, halafu waandikiwe zile hasanat kwa idadi ya wale waliokufa. Qala al-Imam al-Mubarakfuri rahimahullah ta'ala katika Tuhfat al-Ahwadhi anasema hadha hadithun dhaif, hii hadithi ni dhaif, na wengine wasiokuwa kina Mubarakfuri min al-ulama rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an kal Albani rahimahullah wanasema hadithun mawdu', hii ni hadithi ya urongo moja kwa moja, hadithi ya urongo makdhubun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amesingizia nayo Mtume alayhi salatu wasalam urongo. Haya ni maneno ya wanazuoni wa hadithi, wanazuoni ambao wamebobea katika elimu ya hadithi, walioingia wakazama wakachambua chambua zile isnad ya zile hadithi kuangalia inayosihi ni ipi na ambayo haisihi ni ipi, kwa sababu bila ya hivyo utakuja kuta hadithi nyingi au maneno mengi ambayo yanasemwa kwamba Mtume amesema, ili hali ukweli ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakuyasema kamwe maneno kama hayo, kama hizi hadithi ambazo tumezisoma. Hivyo basi ina dhihiri kwamba kauli ya kutegemeka na iliyo ya sawa ni kuwa haisihi kusoma Qur'ani katika makaburi, na wanazuoni wanaosimama na kauli hii hum as'adun nasi bidalil, ndio wanazuoni ambao wanatetewa zaidi na dalili kuliko wale wanazuoni wa kauli nyingine.